Wapenzi watazamaji wangu, kwa mara nyingine tena niko mbele yenu ili kuweza kuzungumza nanyi, kubadilishana nanyi mawazo na kupeana fikra juu ya maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kipindi cha leo, kama nilivyoahidi siku za nyuma, napenda ningetumia fursa hii leo kuzungumzia mgogoro wa Israeli na Palestina, mgogoro ambao katika nyakati za hivi karibuni ndio umetrendi na kushika vichwa vingi vya habari vya vyombo vya habari duniani. Na ni mgogoro ambao katika hali ya kawaida kila mmoja ana lugha yake ya kuzungumza na kudefine kwamba mgogoro huu wa Israeli na Palestina ni mgogoro wa namna gani, unasababishwa na sababu gani na vitu vya mfano wa hivyo. Wapenzi watazamaji, mgogoro wa Israeli na Palestina ni moja kati ya migogoro au ni moja kati ya mgogoro mkubwa ambao unatofautiana sababu kwa sababu mbalimbali ambazo watu wamekuwa wakizifahamu. Kwa mfano, wako baadhi ya watu wanaamini kwamba mgogoro wa Palestina sababu yake ni ardhi, kwamba Waisrael na Wapalestina wanagombea ardhi, na hiyo ndo sababu inayopelekea Waisraeli na Wapalestina kugombana. Lipo kundi linaamini hivyo na wako watu wengi wanaamini hivyo, na wanatoa sababu na maelezo kadha wa kadha kuonesha ni kwa sababu gani mgogoro huu unakuwa ni mgogoro au mgogoro wa ardhi. Lakini lipo kundi linaamini kwamba Israeli na Palestina wana mgogoro wa kiimani. Israel na Palestina wana mgogoro wa kiimani, na ziko hoja za msingi ambazo wataalamu wa historia na mambo ya filosofi wanafundisha kwamba kwa nini Waisraeli na Wapalestina wana ugomvi kutokana na tatizo la kiimani. Na hawa miongoni mwao wanasema shida kubwa ya mgogoro wa Israeli na Palestina ni umiliki wa hekalu la Nabii Suleimani au Masjidil Aqsa au msikiti wa Baitul Maqdis, ambao katika mukadima wangu ndipo nimeanza kuzungumzia aya iliyopo katika Suratu Bani Israil, sura ya 17 ama Suratu Isra, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alielezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asafiri kwenda katika msikiti huu na baadaye kutoka hapo kuelekea mbinguni, safari iliyopelekea ibada ya swala tano kuamrishwa kwa Waislamu inayotokana na safari hii ya Isra. Baadaye akaenda Miaraji na Mtume akapewa amri ya swala tano. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Bani Israil aya ya kwanza anasema Subhanalladhi asra biabdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir. Mwenyezi Mungu anasema utukufu ni wa Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka mja wake ndani ya usiku mmoja katika sehemu ya kipande cha usiku huo, minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, kutoka katika msikiti wa Haram Maka mpaka msikiti wa Aqsa, yani msikiti wa mbali kule Palestine. Alladhi barakna haulahu, msikiti ambao Mwenyezi Mungu anasema ameubariki na vinavyouzunguka msikiti huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia amevibariki. Linuriyahu min ayatina, na tulimpeleka katika safari hii Muhammadi ili tumuonyeshe katika kudura zetu za kiungu, ili tumuonyeshe katika maajabu yetu, ili tumuonyeshe katika dalili za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Linuriyahu min ayatina, tumuonyeshe ishara za kiungu zinazotokana na Mwenyezi Mungu. Linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir, hakika yake Mwenyezi Mungu samiun ni mwenye kusikia, basir na ni mwenye kuona yale yote ambayo dunia au watu wakiwa wanayatenda. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, Qur'ani kwanza inatuonesha kwamba Isra au msikiti wa Isra ni moja kati ya misikiti mitukufu, Na katika sheria ya Kiislamu na mafundisho ya Kiislamu, duniani kuna misikiti mikubwa mitatu. Wa kwanza ni Masjid al-Harami pale Maka, wa pili ni Masjid an-Nabawi, msikiti wa Mtume SAW pale Madina, na watatu ni Masjid al-Aqsa pale katika mji wa Palestina. Lakini mtu anaweza kauliza pia maswali. Vipi Mayahudi wawe na ugomvi na Waislamu ambao ndio wa Palestina kwa sababu ya msikiti, ikiwa huu msikiti wenyewe wa hekalu la Suleimani uliopo katika mji wa Jerusalem una imani tatu pale ndani wanaabudia? Kwa sababu unapokwenda katika Masjid al-Aqsa pale ndani utakuta makundi matatu na kila upande umetengewa kundi lao. Kuna sehemu wanayoabudia Mayahudi, kuna sehemu wanayoabudia Waislamu na kuna sehemu wanayoabudia Wakristo. Sasa ikiwa makundi haya matatu ya kiimani yanaabudu pale, kwa nini mgogoro uwe wa Waislamu na Mayahudi hali ya kuwa msikiti wa Aqsa unaabudiwa na makundi matatu? Kwa nini Wakristo wasiwe na mgogoro na Mayahudi ambao ni sehemu ya imani juu ya msikiti ule? Kwa sababu wanaamini, dunia inaamini kwamba Ibrahimu ni baba wa imani na Masjid al-Aqsa ni sehemu ya historia ya Nabii Allahi Ibrahim, kwa sababu hata kaburi yake na kaburi za watoto wake, kaburi ya mke wake, kaburi za wakwe zake na baadhi ya mitume na manabii wa Mwenyezi Mungu katika wale Bani Israil wamezikwa katika Masjid al-Aqsa, wamezikwa katika hekalu la Nabii Suleiman lililojengwa mwaka 930 kabla ya kuzaliwa Bwana Yesu, yani BC. 930 BC hekalu hili ndiyo lilijengwa. Lakini historia ya hekalu hili halikujengwa kwa bahati mbaya pale na Suleimani. Hekalu hili historia yake imejengwa ni sehemu ambayo Nabii Ibrahimu aliwahi kuweka eneo la kumwabudia Mwenyezi Mungu alipolinunua shamba hili kama sehemu ya shamba la kuzikia alokuwa akilenga kumzika mke wake Bibi Sara. Maana yake kwamba unapotaka kuzungumza mgogoro wa Israeli na Palestina, sharti la kwanza lazima utazame historia ya Nabii Ibrahim. Yaani Ibrahim ndiyo ana historia nzima ya mgogoro wa Israeli na Palestina. Nabii Ibrahim ndiyo atakupa ramani ya kuwafanya Mayahudi pamoja na Waislamu wanagombana na kwa nini Wakristo hawaingii katika mgogoro huu. Ukitaka kuyajua haya lazima umtazame Nabii Ibrahim, kwa sababu Nabii Ibrahim ndiyo mwenye historia inayotokana na mgogoro wa Israel na Palestina. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, leo nitakachokifanya, nitajaribu kwenda na historia pana kidogo, kwa sababu nataka nizungumze na Waislamu, nataka nizungumze na Wakristo na hata wale wenye imani ya Kiyahudi. Nataka wapate kutambua ukweli juu ya mgogoro wa Israel na Palestina na namna watakavyouendea kuutambua mgogoro huu kwa kina sana. Mpenzi mtazamaji, unapotaka kuzungumza mgogoro wa Israeli na Palestina, lazima urejee katika vitabu vitakatifu vinavyoitwa kuwa vitabu vya Mungu. Ukisoma katika Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kuanzia aya ya kwanza, unaweza ukaona Nabii Ibrahimu historia yake inaanzia wapi, katika mazingira gani kuelekea katika mgogoro huu wa Palestina na Israeli. Mwanzo 12:1 inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba zako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulitukuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote wa dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipohama kutoka katika nchi ya Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu wote waliokuwa pamoja nao huko Harani. Wakatoka ili kuenda katika nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Sikiliza vizuri maelezo haya mtazamaji wangu, elewa kwa kina unapotaka kuutazama mgogoro wa Israeli na Palestina.
Watu wengi wanaueleza mgogoro wa Palestina bila ya kutazama historia. Lakini aya ya kwanza mpaka ya 5 ya kitabu hiki kinachoitwa kitabu cha Biblia kinakwenda kukueleza kwa kina sana upate kufahamu na kujua kwamba historia ya mgogoro wa Palestina inaanzia hapa. Na hii ndio itakuwezesha kujua hili ni kundi gani na kimetokea nini. Andiko linaanza kusema katika aya ya kwanza, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba zako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulitukuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote wa dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye, na Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipohama kutoka Harani. Kwanza historia inaonyesha Nabii Ibrahimu alikuwa akiishi katika nchi ya Harani, Mesopotamia, Iraki ya sasa. Anatoka Uru wa Wakaldayo. Nabii Ibrahimu ni Mkurdish anayetoka Uru wa Wakaldayo, nchi ya Iraki kwa sasa, Mesopotamia. Anahama, anakwenda Kanaani, anakwenda kufanya maisha katika nchi ya Kanaani. Nabii Ibrahim anakwenda huko kwa amri ya Mwenyezi Mungu, ahame kutoka katika nchi ya Mesopotamia aende akaishi katika nchi ya Kanaani. Nchi ya Kanaani, sehemu ya ramani ya nchi hii ndiyo makazi ya Wayahudi pamoja na Wapalestina leo, au nchi ya Israeli pamoja na nchi ya Palestina. Eneo hili ndio linaitwa nchi ya Kanaani, ambako hapa aliishi mmoja kati ya watoto wa Nabii Nuhu aliyejulikana kwa jina la Kanaani. Sasa Nabii Ibrahim anaamrishwa kutoka katika nchi yake kwenda kuishi ugenini katika nchi ya Kanaani. Anasafiri mpaka nchi ya Kanaani. Anafika Kanaani yeye na mke wake na watoto wake na familia yake. Amini, yeye na wafanyakazi wake na mke wake na watu wake wanaanza maisha Kanaani. Nabii Ibrahim, katika andiko hili kuna kitu tunaweza tukajifunza. Mungu anasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Yaani baada ya kutoka Mesopotamia, atakapofika katika nchi ya Kanaani, Mungu atamfanya Ibrahim kuwa taifa kubwa. Maanake utaifa wa Nabii Ibrahim utatambuliwa kupitia katika eneo la Kanaani. Kizazi cha Nabii Ibrahim kitaonekana athari zake na alama yake katika nchi ya Kanaani. Ndipo Mwenyezi Mungu anasema tena, anasema nami nitakubariki. Mwenyezi Mungu atambariki Nabii Ibrahim. Nitakubariki na nitawabariki wakubarikio. Kwanza Mungu atambariki Ibrahim na wale watu wote watakaombariki Nabii Ibrahim naye atawabariki. Na Mwenyezi Mungu anasema nitawalaani wakulaanio. Katika andiko hili Nabii Ibrahimu Mwenyezi Mungu anataka kutuonyesha kwamba Ibrahimu ndiyo baraka ya dunia. Na kwa kuwa Ibrahimu ndiyo baraka ya dunia, mtu yoyote anayetaka kujiegemeza kwenye imani ya Mwenyezi Mungu, sharti la kwanza lazima awe anamkubali Nabii Ibrahimu. Sharti la pili awe anakubali kumbariki Nabii Ibrahimu. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa, kuna kumwamini na kumkubali, lakini jambo la pili kumbariki. Yaani wewe unayejiita mwana imani, wewe unayejiita kwamba ni mtoto wa Ibrahimu, wewe unayejiita mwana wa imani ya Mwenyezi Mungu, baraka za Ibrahimu zina masharti mawili. Kwanza kumbariki kwa kumwamini, lakini pia kumtakia baraka. Na tendo hili katika dini zote duniani, kundi pekee linalofuata aya hii ya Biblia ni Waislamu peke yao. Ni maneno magumu kidogo kwa wewe usiye Muislamu, utaumia katika maneno haya, na inaweza ikafika mahala ukajipa shida, na inaweza ikafika mahala ukaona pengine ninachokisema sio cha msingi sana, lakini ruhusu akili yako ifanye kazi ili ujifunze hiki ninachotaka kukufundisha na uone ukweli juu ya jambo hili. Mwenyezi Mungu anasema nami nitakufanya uwe taifa kubwa, aya pili, na kukubariki na kulitukuza jina lako, nawe uwe baraka. Aya 3 Mungu anasema katika Mwanzo 12:3, nami nitawabariki wakubarikio na nitawalaani wakulaanio. Kwa hiyo Mungu kwanza atawabariki wanaombariki Nabii Ibrahim. Nimesema kundi pekee linalombariki Nabii Ibrahim duniani kwa sasa kiimani ni Waislamu peke yao. Makundi mengine yote hayajui wala hayana namna ya kumbariki Nabii Ibrahim. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Uislamu ametufundisha moja katika ibada za nguzo katika Uislamu ni swala. Uislamu una nguzo tano, misingi mitano inayousimamisha Uislamu. Wa pili ni swala. Wa kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu, ya pili ni ibada ya swala. Sasa kile kitendo cha ibada ya swala katika zile nguzo 17 za swala, ili swala yako itimie, kuna swalatu ala nabii, yani lazima umswalie mtume ndiyo swala yako itatimia. Yani swali utakavyo swali, lakini ndani ya swala yako ya faradhi au ya sunna, usipomswalia mtume, swala hiyo haiswihi, swala hiyo haipokelewi. Hata ungeswali Madina, hata ungeswali Maka, hata ungeswali mbinguni, swala hiyo haiswaliwi, haiswihi, haikubaliwi. Sasa katika hii swalatu ala nabii, Waislamu wana maneno haya, wanasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa bariki ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Mwenyezi Mungu anatuambia tuwe tunayasema maneno haya katika swala zetu tano kwa siku. Katika kila rakaa 17 za swala lazima tumswalie Ibrahimu na Muhammadi mara mbili. Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, Allahumma bariki ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim. Mwenyezi Mungu mswalie na kumtoa na kumpa salamu Muhammad kama ulivyomswalia na kumpa salamu Ibrahim. Mwenyezi Mungu tunakuomba mbariki Muhammad kama ulivyombariki Ibrahim, kama barakta ala Ibrahim, kama ulivyombariki Ibrahim. Kwa nini tunamwambia Mungu kama barakta ala Ibrahim, kama ulivyombariki Nabii Ibrahim? Waislamu wanatambua kwamba Mwenyezi Mungu alisema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya nambari 2, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulitukuza jina lako, nawe uwe baraka. Ndiyo maana Waislamu dunia nzima wanaamini Ibrahimu ndiyo baba wa imani ya Uislamu na ndiyo baba wa mitume kwa maana ya imani. Ndiyo katika ulul adhimi, katika wale mitukufu watume mitukufu watano, mitume bora ulul adhimi, wavumilivu watano, Nabii Ibrahimu yupo. Kwa hiyo Ibrahim ana siri kubwa ya kuwa kiongozi na mkuu katika familia ya unabii na mitume, na ndiyo baba wa imani wa Waislamu. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahim, hama wewe kutoka katika nchi ya Maka, amini ya Mesopotamia, uende ukaishi katika nchi ya Kanaani. Alipoagizwa jambo hili, alilitekeleza au hakulitekeleza? Mpenzi mtazamaji wangu, naomba ufuatane nami ili uone Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam alipoagizwa juu ya jambo hili kama alilitekeleza au hakulitekeleza. Ili kulitambua jambo hilo, tutasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 17, 15 aya ya kwanza na kuendelea. Biblia Union Version 1952 sura ya 15 kuanzia aya ya kwanza, tunakwenda kuzungumza vipi je, baada ya Mwenyezi Mungu kumtaka Nabii Ibrahim ahame kutoka Harani aelekee katika nchi ya Kanaani. Alifanya hivyo, alitekeleza amri na aliishi Kanaani kama ilivyotakiwa. Hapa sasa tunaona baada ya kuwa amefika Kanaani nini kilichofuata. Andiko linasema baada ya mambo hayo yote, neno la Bwana likamjia katika njozi, likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, ewe Mungu wangu, Utanipa nini? Nami naenda zangu hali ya kuwa sina mtoto, na atakayerithi nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatokurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, ukazihesabu nyota, na ikiwezekana kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana huko, naye akamuhesabia jambo hilo kuwa ni haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekutoa katika nchi ya Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili iwe urithi kwako. Sikiliza maneno haya. Mwanzo sura ya 15 aya ya 10 aya ya kwanza tumesoma mpaka aya ya 7. Mungu anamwambia sasa Nabii Ibrahim, baada ya Nabii Ibrahim kutoa maelezo kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nakufa, umri ushakuwa mdogo mwingi, nina miaka mingi mimi, na kwenda zangu, sina mrithi, umenipa mali nyingi, maisha ni mazuri, lakini sina mrithi. Na wakati huu Nabii Ibrahim alikuwa na mfanyakazi aliyekuwa akiitwa Eliezeri, ni Mdamascus, ni mtu wa Syria. Huyu ni Eliezeri aliyekuwa akiitwa ni Eliezeri ambaye alikuwa ni mtu wa Damascus, anatokea katika nchi ya Syria. Sa Ibrahimu anamuuliza Mungu kwamba je, atakayenirithi mimi ni uli Eliezeri ambaye ni mtu wa Damascus, ni mtu wa Syria, mtumishi wangu mwaminifu? Na kwa bahati nzuri Eliezeri alisilimu, alikuwa Muislamu akifuata imani ya Nabii Ibrahim. Na ndiyo maana Eliezeri ndiyo mtumishi aliyoagizwa na Nabii Ibrahim akamuolea Isihaka mke. Tutaona mbele katika historia ili upate kutambua. Isihaka aliolewa mke na Eliezeri baada ya Nabii Ibrahim kuwa mtu mzima sana. Akalazimika kutumwa Eliezeri kutoka tena katika nchi ya Kanaani, akarudi mpaka Uru wa Wakaldayo, Mesopotamia, kwenda kumtafutia mke ujombani kwao. Nabii Isihaka akapewa mke kutoka katika watoto wa kaka wa mama yake, yani kutoka katika familia ya Labani. Akaoa huko, akazaa watoto 12, amini akazaa watoto wawili ambao ni Isihaka pamoja na Esau. Tutaeleza kisa hicho mbele ili ujue historia ya mgogoro wa Palestina na Israeli insha Allah. Sasa katika maandiko haya tunaonyeshwa kwamba Nabii Ibrahimu anapomuuliza Mwenyezi Mungu, basi atakayenirithi nyumbani kwangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Mungu anamwambia huyo hata kurithi, atakayekurithi atatoka katika viuno vyako. Eliezeri hatokurithi, bali atakayekurithi ni yule atakayetoka katika viuno vyako. Swali linakuja, atakayemrithi nini? Swali linakuja, atakayemrithi nini? Ibrahimu ana mali, Ibrahimu amepewa nchi, Ibrahimu ni nabii, anakwenda kurithiwa nini? Anarithiwa unabii, anarithiwa nchi, anarithiwa imani, anarithiwa mali, anarithiwa nini? Majibu yanakuja kwenye Mwanzo 12:1. Mungu anamwambia kwanza Nabii Ibrahim, toka wewe na jamaa zako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nitakurithisha nchi hiyo, nitakufanya uwe baraka, nami nitakufanya kuwa taifa kubwa. Akubarikie nitambariki, akulaanie nitamlaani. Maana yake kwamba urithi anaouzungumzia Ibrahimu hapa kwanza ni urithi wa nchi na mali. Anataka kujua baada ya kuondoka urithi wa mali na nchi aliyokabidhiwa na Mungu kwenye Mwanzo 12:1, nani anayepaswa kurithi mali hiyo? Atarithi Eliezeri mtu wa Damascus Msiria, kwa sababu tayari ashakuwa na imani ya dini ya Ibrahimu. Atarithi yeye? Mungu anamwambia hasha, hatokurithi, bali mrithi atakayerithi nchi hii, mrithi atakayerithi mali hizo atatoka katika viuno vyako.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwashiria Ibrahim kupata mtoto, lakini mtoto huyo atapatikana kwa sharti, na sharti lenyewe litakuwa ni la kuingilia. Yaani Nabii Ibrahim atapata mtoto baada ya kuingilia mwanamke kwa njia ya halali, na baada ya kumwingilia mwanamke, huyo mwanamke atapata mimba, na huyo mwanamke akipata mimba atazaa mtoto, na huyo mtoto akizaliwa ndiye atakayekuwa mrithi wa nchi hiyo na mrithi wa mali za Nabii Ibrahim. Sasa swali linakuja, mtoto aliyepatikana na Nabii Ibrahim kupitia kiuno chake kwa tendo la ndoa ni mtoto gani kati ya watoto wawili wa Nabii Ibrahim, kwa maana ya Ismail na Ishaka? Kwa sababu Ibrahimu alikuwa na watoto wawili. Ishaka alimzaa kwa Hajara, alimzaa kwa Sara, na Ismail alimzaa kwa Hajara. Ishaka alimzaa kwa Sara na Hajara akamzaa Ismail. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alikuwa na watoto wawili. Ukitaka kujua ni mtoto gani aliyekusudiwa kurithi kwa njia ya viuno vya Nabii Ibrahim, utaiona historia hii katika Mwanzo sura ya 16 aya nambari 1 na mpaka nambari 6. Sikiliza vizuri mafundisho haya ili upate kujua mrithi halali wa ardhi ya Palestina ni nani, kwa sababu kule anasema atakayekurithi yule atakayetoka katika viuno vyako. Mwanzo 16:1 inasema, basi Sarai mkewe Ibrahimu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo ili nisizae, umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai mkewe. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajira Misri mjakazi wake, baada ya kukaa katika nchi ya Kanaani kwa miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Biblia Mwanzo sura ya 16 mstari wa 4, andiko linasema Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajira Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani kwa miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Hapa kwanza Biblia inaondoa yale mafundisho ya uongo yanayofundishwa na baadhi ya wanatheolojia wa kiimani, hasa wa Kristo. Yani sipepesi maneno katika neno hili, hasa wachungaji wa Kikristo ambao wanasema Ismaili ni mtoto wa zinaa na kwamba Ibrahimu hakumuoa Hajara. Maneno haya siyo kweli, huku ni kumtukana na kumlaani Ibrahimu, na ukimlaani Ibrahimu kuwa ni mzinifu. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5 nasema atalaaniwa kila mlaanie Ibrahimu. Kwa hiyo wewe kama una itikadi Ibrahim ni mzinifu, ana laana ya zinaa, wewe umelaaniwa kabla hajalaaniwa Ibrahim. Na Mungu ameweka maelezo katika 16 Mwanzo aya nambari 5 kwamba Sara mkewe, ambaye ndio alikuwa mmiliki wa Hajara, aliyepewa Hajara kwa sababu ya vitimbu alivyofanyiwa na Farao akiwa Misri, akamkabidhi Abrahamu mumewe awe mkewe. Na kanuni ya ndoa siku zote, yule mwenye kumiliki mtoto au mwenye kumiliki binti ndiye anayeozesha. Kama wewe una mtoto umemzaa, unamwozesha, na kama wewe una mtoto umemrithi, utamuozesha, na kama wewe una mtoto unamiliki, utamuozesha. Na kwa kuwa Hajara alikuwa ni mmilikiwa wa Sara na alikuwa mjakazi wake kwa amri ya Farauni, akamuozesha Abrahamu mumewe. Maandiko yanasema awe mkewe, sio hawala yake, sio ex wake, sio wa kudeti naye, awe mkewe. Kwa Ibrahim alimuoa na Bi Hajara na akawa mkewe. Aya nambari 5 nambari 4 inasema, basi akamuingilia Hajara naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Andiko linasema Ibrahim baada ya kumuoa Hajara akamuingilia Hajara. Kule andiko linasema katika Mwanzo 15 mstari wa 3 na wa 4 unasema, huyu hatokurithi Eliezeri Mdameski, bali atakayekurithi ni yule atakayetoka katika viuno vyako. Andiko la Mwanzo sura ya 16 mstari wa 5, Sarai akamwambia aya nambari 4, basi aya nambari 3, samahani, aya nambari 3 inasema Sarai mke wa Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa naye katika nchi ya Kanaani kwa miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Namba 4 inasema basi akamwingilia Hajara, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kuwa amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Andiko nasema Ibrahimu alimuingilia Sara, alimuingilia Hajara akapata mimba. Alipopata mimba, wivu wa kiwanawake ukaingia. Hajara akamdharau Sara kwa kuwa yeye ni bi mdogo. 2, amepata mimba. 3, amepata nafasi ya kuzaa kwa Nabii Ibrahim ambaye alikuwa hajapata mtoto kwa muda mrefu. Lakini tendo hili linasema Abrahamu alimuingilia Sara akapata mimba, Hajara akapata mimba. Kwa hiyo Hajara alizaa kwa njia ya nguvu za kiuno. Ili kuthibitisha maneno hayo, andiko linaendelea kusema aya 5. Sara akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana ahukumu baina yangu mimi na wewe. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mikononi mwako, umtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye Hajara akakimbia kutoka mbele ya macho yake. Malaika wa Bwana akamuona Sarai, malaika wa Bwana akamuona Hajara katika chemchemu ya macho ya maji katika jangwa, chemchemu iliyoko katika njia ya kuelekea Shuri. Akamwambia, yani malaika wa Bwana akamwambia Hajara, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Naye akamwambia, mimi natoka mbele ya machoni pa bibi yangu Sara. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako kanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika akamwambia, malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako, naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, na mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mikono ya watu wote itakuwa juu yake, naye atakaa mbele ya ndugu zake wote. Maandiko haya yanatosha mtazamaji wangu kujifunza kitu. Sara alipopata mimba, Hajira alipopata mimba, akatengeneza bifu ya wivu na Sara ambaye ni mmiliki wake halali, ambaye pia alimuozesha kwa Nabii Ibrahim. Ugomvi ulipokuwa mkubwa, Sara naye akarudisha kisasi, akamtesa Hajira kwa sababu Jerusalem lilikuwa nyumba au eneo analopaswa kuishi Sara. Alipomtesa Hajira akakimbia. Wakati yuko njiani, malaika wa Bwana akamtokea Hajira, akamuuliza, unakwenda wapi? Akamwambia, nakimbia kutoka mikononi pa bibi yangu, ananitesa. Malaika akamwambia, rejea ukaombe radhi na nenda ukakubali matokeo, maana wewe hivi sasa una mimba, utazaa mtoto mwanamume, na huyo mtoto atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, atakuwa mkono wake juu ya watu wote na mikono ya watu wote itakuwa juu yake, nawe atakuwa taifa kubwa. Kwa hiyo kwa maneno haya, kwanza Mungu anaonyesha kuwa Ismaili hakuwa mtoto wa zinaa, kwa sababu wakati mimba imeingia, Ismaili anafuatwa na malaika. Mama wa Ismaili anafuata malaika. Malaika wa Mungu hawezi kwenda kwa mwanamke mzinifu kwenda kutoa bishara njema. Malaika wa Mungu hawezi kutoa bishara njema kwa mtoto wa zinaa. Haya mawili yanaonekana Ismaili alikuwa ni mtoto mtakatifu. Nabii Ismail anapewa taarifa mama yake akiwa tumboni kwamba wewe una mimba, huyo mtoto atazaliwa awe mwanamume, na atazaliwa mtoto mwanamume na jina lake umwite Ishmaeli. Ili kuthibitisha kwamba huyu kweli alikuwa ni malaika wa Mungu, hata Hajira alipozaa huyu mtoto hakuzaa wa kike, Alizaa kweli mtoto wa kiume. Ni kuonyesha nini? Ni kuonyesha kauli ya malaika ilikuwa ni ya Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayejua kilichopo ndani ya tumbo. 44:24 Isaya inasema, Bwana Mungu wako ndiye mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hakuna Mungu mwingine. Maana yake malaika anapotoa ujumbe wote kwenda kwa mtu, ujumbe ni wa Mungu, na Mwenyezi Mungu kupitia kinywa cha malaika anaonyesha Sarai ya amini Hajra ana mimba ya mtoto wa kiume, na kweli alipozaa alizaa mtoto wa kiume. Akaambiwa mtoto huyu jina lake amwite Ishmaeli. Manake hata jina la mtoto wa Hajra pia alilipanga Mungu, hakupanga binadamu. Kupitia kinywa cha malaika akaambiwa mtoto huyu aitwe Ishmaeli, yeye atakuwa taifa kubwa, yani Mungu atamfanya taifa kubwa. Na kwa taarifa yako, Ishmaeli ndiye aliyezaa Waarabu, kwa sababu Ishmaeli alioa Misri kwa ujombani kwake, akazaa mataifa ya Kiarabu. Waarabu historia yao wanatokana na Nabii Ishmaeli, ambao hawa katika historia ndo Waarabu. Na Waarabu leo hakuna anayepinga kwamba ni taifa kubwa, amelibariki na amelipa mali. Nani anaweza kuishi leo bila nguvu ya Mwarabu? Majibu hakuna, kwa sababu Waarabu wanamiliki mafuta. Dunia nzima ili maisha yao yaendeshwe yanahitaji mafuta. Mungu ameneemesha na kuwatukuza na kuwapa baraka nyingi taifa Nabii Ishmail, kizazi cha Nabii Ishmaili. Lakini Mwenyezi Mungu katika aya hii anaonyesha kwamba amembariki naye atamfanya kuwa taifa kubwa. Mikono yake itakuwa juu ya watu wote na watu wote mikono yao itakuwa juu yake. Mpenzi mtazamaji, mpaka hapa mrithi anayepaswa kurithi ardhi kwa mujibu wa aya hii anaonekana sasa anakuja kuwa Nabii Ishmaili, kwa sababu kwa sifa ya kuwa mtoto wa viuno anaingia Nabii Ishmail, kwa sababu Ishmail mama yake Bi Hajra aliingiliwa na baba yake mzee Ibrahim, akapata mimba, malaika akatoa jina na Ishmaili akazaliwa, na ndiye kizazi kilichokuja kuzibuka baadaye kuwa sehemu ya Wapalestina. Nitaeleza baadaye vipi Wapalestina wanaungana na Nabii Ishmail. Vipi Wapalestina wanaungana na Nabii Ishmail. Yakobo ni mtoto wa Isaka. Isaka ni mtoto wa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja Ishmail, mwingine Isaka. Isaka alimzaa kwa Sara na Ishmaili amzaa kwa Hajra. Isaka aliyezaliwa kwa Sara akazaa watoto wawili ambao ni Yakobo pamoja na Esau. Yakobo na Esau ni watoto wawili wa Nabii Isaka waliozaliwa na baba yao Isaka. Isaka alioa ujombani akazaa watoto wa Kikurdish. Nilisema mwanzo, Eliezeri Mdameski kwa amri ya Nabii Ibrahim aliambiwa akamtwalie Isaka mtoto wa kike kutoka nyumbani kwao. Akaoa nyumbani kwa Labani, nyumbani kwa mjomba wake. Alipooa akapata watoto, akazaa watoto wawili ambao ni Ismail, ambao ni Yakobo pamoja na huyu Esau. Walipozaliwa watoto hao wawili, Yakobo yeye akazaa watoto 12. Hawa ndo wanaitwa wana wa Israeli. Narudia tena, Yakobo akazaa watoto 12. Hawa ndio wanaitwa wana wa Israeli. Esau yeye akaenda kuoa kwa baba yake mkubwa, yaani akaoa katika kizazi cha Ishmaeli. Alipooa kizazi cha Ishmaeli akazaa watoto ambao leo ndio Wapalestina. Kwa hiyo Wapalestina ni damu ya Kiarabu na Kikurdish, ni damu ya Kiarabu iliyotokea Mesopotamia, mchanganyiko wa kabila Nabii Ismail na Nabii Ishaka ndiyo inawafanya Wapalestina, na wao wakazaliwa pale kutoka katika kizazi cha Esau. Sasa basi, ikiwa Mayahudi wa leo, hawa wanaoitwa Mayahudi wa leo wa Zayuni, wanawakataa Wapalestina kiardhi, maana yake wanawakataa watoto wa Nabii Esau, ambao watoto wa Nabii Esau babu yao ni Nabii Ishaka, na Ishaka ana haki kutoka kwa Ibrahimu. Kwa nini wawakatae? Kwa nini wawafukuze? Kwa nini wawaondoe? Kwa nini wawaue? Ikiwa shida ni ardhi, kila mtu ana ardhi yake. Wayahudi wanaishi kwao, Wapalestina wanaishi kwao, japo yako maeneo Wayahudi wanayakalia kwa mabavu maeneo ya Wapalestina. Lakini kuna jambo la kujiuliza, kwa nini kunaendelea kuwa ugomvi? Wanagombea ardhi au ardhi takatifu kwa maana ya hekalu la Nabii Suleimani. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.